Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili. Baadhi ya wabunge wa chama cha ODM wamemtaka kinara wao Oburu Oginga kuitisha kikao cha wakuu wa chama kujadili na kutatua mikwaruzano na migawanyiko inayoandama chama hicho. Baadhi ya viongozi wa chama hicho cha ODM wakiwemo Katibu Mkuu Edwin Sifuna na kiongozi wa walio wachache katika bunge la taifa Junet Mohamed wamekuwa wakilumbana hadharani wakituhumiana kuhusu njama ya kunadi chama hicho. Aidha, swala la iwapo chama hicho kitaendelea kuunga mkono Rais William Ruto au la kimechangia pakubwa ufa chamani humo.
We are further concerned by the spectacle of self-cannibalization that has been exhibited of late in our party. It is testament to how much we miss the wisdom and iconic leadership of our departed leader, Right Honorable Raila Odinga, that divisive rhetoric has taken over our politics without restraint.
We are here and we are now calling upon our party leader, who is Senator Oburu Odinga, within this new year to call party to order. We are ready to come together. If there are differences, we sort them out in our own in-house meeting and we come out stronger as a party.
So we are calling our party to be alert and be more inward looking and solve our issues through an internal splitting session if need be. But the theatrics that we are doing here is not helpful, and it is unfortunate coming just 2 months after Baba has died. Can we not at least honor Baba and the memory of Baba with some decorum, with some decency?
Na mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Baadaye mwenzangu Hassan Juma atakuletea taarifa za michezo. Usiende mbali.